Mwalimu Galgalo Tuki, naibu wa mwalimu mkuu shule ya msingi ya Daba. Niko hapa mara ya pili. Siku ya kwanza nilikuwa hapa kwa sababu ya siku ya watoto wa Afrika. Leo niko hapa kwa sababu ya siku ya tarehe 16 ambayo inakuja, tarehe 19, samahani, ambayo inakuja na tutasherehekea siku za vyoo duniani. Basi ningependa tu kusema niko na furaha kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa vyoo na siku yenyewe. Asante.
Vizuri, na pia mwalimu hayuko peke yake, pia kuna mwanadada mwingine. Karibu sana Bi Sora, mambo vipi?
Nzuri.
Naomba ukaribie mikrofoni manake producer utakuwa na angazia pia. Naam. Karibu sana. Zungumza rafiki yangu. Tuko hewani.
Sawa, asante. Kwa jina naitwa Bahati Sora. Mimi ni ofisa wa afya, public health officer wa Jirime.
Haya basi, mambo ni kama, karibu sana kwenye shughuli hii pevu. Naomba uangalie mikrofoni yake ili tumsikie vizuri. Teremsha chini bwana producer ili tumpate vizuri moja kwa moja. Na basi siku hii ya leo Bi Sora, labda tu tukizungumza, naona mmekuja na wanafunzi katika shughuli hii Bi Sora siku ya leo. Kabla tuende kwa wanafunzi, labda siku hiyo ya tarehe 19, labda kwanza, mbona umeanza mikakati mapema mapema, kwa nini? Maanake siku yenyewe bado.
Tuko hapa kuhamasisha jamii, tuwaelimishe wajue umuhimu ya kuwa na choo, wajue kabla hiyo siku, wajue umuhimu ya kutumia choo, ndo siku yenyewe ikifika, wako na habari.
Ndio. Okay. Asante sana Bati Sora kwenye kutufahamisha masuala yale. Na labda tu kidogo tuzame kidogo Carol, kabla ya kuengage wanafunzi naona pale. Si ndio?
Naam.
Wanafunzi wamechaguliwa kwa sababu wanafunzi wako kila pahali, wako katika kila nyumba, na wanafunzwa umuhimu wa choo, wanaelewa ni kwa nini watu wanafaa kuwa na choo. Basi na wao pia wanafunzi ni kioo cha jamii. Baba na mama husikiza watoto ili watoto nao wakue, wajisikie wako wametangamana na watu wa dunia mzima, ili watoto tuwatumie kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa choo kwa lugha ambayo wanaelewa, ili watu ambao pia wanawasikiza waelewe na wajue watoto wakiwa wametumika, basi lazima kuna jambo, na waweze kusisitiza siku yenyewe ni gani, na hivyo basi hata wakiwa hapa itaweza kuwasaidia kuwa mtu ambaye ni muhimu katika jamii. Mtoto pia ajione kama yeye ni mtu muhimu katika jamii, aone anahusika kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa choo.
In short, kile ambacho tunapata kuelewa ni kwamba mnawatumia watoto ili waweze pale kuelimisha jamii kuhusiana na usafi na matumizi ya vyoo pale nyumbani, eh? Lakini tukitaja kuhusiana pale na matumizi na usafi wa vyoo, ningependa uweze pale kumwelewesha maybe msikilizaji, changamoto ni zipi hapa katika upande wa kaunti ya Marsabit ambazo tunakabiliana nazo ikuja ni kwenye upande wa matumizi ya vyoo?
Kwanza kabisa, watu wetu, hata kama tuko na vyoo, watu wetu kweli wengi hawajui kutumia choo. Na mara mingi unapata mtu anaenda kwenye jangwa tu kwenda kujisaidia, na ilhali anajua, ajui kwamba ako kudhuru afya yake na afya ya watoto na vizazi vijazo. Hivyo basi, watoto nao kwa shule wamefunzwa na wanajua umuhimu wa choo, na pia wakiwa hapa nadhani watatusaidia sana kuongelesha jamii na wazazi watasikiza na watafurahia.
Na kwa vile unasema kwamba maybe Jamii ndio inatumia choo vibaya, lakini pia kumekuwepo na changamoto la the open defecation ambayo umeweza pale kuitaja, ambayo inatokana na kwamba hatuna vyoo vya kutosha, ama ni kwa sababu watu wanaamua tu kwamba hawatavitumia ipasavyo?
Basi kwingi, vile tunavyojua, watu wengi hawawezi chimba choo. Kuna wengine wao wanakuwa na uwezo wa kuchimba na hawajui kuzitumia. Kuna wengine hawana uwezo wa kuchimba, basi watalazimika kwenda kujisaidia kwenye vichaka.
Vichakani kule. So inakuwa ni changamoto.
Ni changamoto.
Na maybe hawa watoto wanaingilia wapi? Vipi ndo wanaelimisha jamii, ama kwa njia gani ndo wanahusika katika kuweza kuelimisha jamii kuhusiana na matumizi ya vyoo?
Kama nilivyosema hapo awali, wanafunzi hao wako kwenye kila nyumba. Na wakiwa wazazi wanasikiza, wakiwa wazazi wanasikiza, wao pia wanajua umuhimu wa choo. Basi watu wazima kama hawaelewi, mtoto pia anaweza elewesha mtu mzima kwamba choo ni muhimu. Na kama haikuwa imechimbwa, basi moja iweze kuchimbwa. Hata kama si ile ya pesa kali, ghali, bei ghali ile watu wanachimba, choo tu ile ya kawaida mtu aweze achimba, alafu watoto waweze kujisaidia na wajue vile ya kutumia vyoo.
Alright. Na kwa hivi sasa ningependa sijui tuzungumze na watoto kwanza ndo waweze pale kutueleza vile ambavyo wanaelewa haya maneno ya utumizi wa vyoo, wanavyofanya kuhakikisha kwamba wanaelimisha jamii kuhusiana na matumizi ya vyoo. Alafu pia bado nyinyi mtarudi baadaye ili tuweze kuzidisha haya mazungumzo. So ningependa wanafunzi mnaweza karibia.
Unaitwa nani, unasoma wapi?
My name is Abdul Galgalo. I am grade 8 student. I am from Manyatta Daba Primary School.
Okay, safi sana. Karibu sana. Haya, twende wa pili sasa.
First of all, my name is called Kumato Arebarile. I study at a school called Manyatta Daba Comprehensive School, mixture of primary and junior students. I am a grade 8 student, soon to be grade 9, and I feel welcomed. Thank you.
Wengine karibuni sana.
My name is Medina Boru. I'm in grade 8 from Manyatta Daba. I'm glad to be here. Thank you.
My name is Alves Steven. I am a grade 8 learner from Manyatta Daba Comprehensive School. I am glad to be here. Thank you.
Karibuni. Na maybe ningependa tuanze na kuangazia iwapo mnaelewa umuhimu wa vyoo, wa kutumia choo kama sisi wanafunzi, kwa sababu tumeelezwa nyinyi ndio mtaenda pale katika jamii na kuhakikisha mnaelimisha jamii, si ndio? Lakini hamwezi elimisha jamii kama nyinyi wenyewe hamuelewi.
Illness. It reduces economic expenses. It keep environment clean.
Okay, sawa, asante sana. Na inakuwa vizuri kwamba anafahamu umuhimu labda wa
Latrines are very important. First of all, if we have latrines, it prevents diseases, it provides human dignity and privacy. It reduces economic expenses. It keeps the environment clean. It maintains water sources and environment.
Okay, inakuwa vizuri.
Wengi wenye wamekubali wanajaribu. Tulikuwa tunawaambia si lazima, first, umaskini pia ni nyingi yenye inawazuia kujenga ile choo wanafaa kujenga ama yenye wanataka kujenga. Lakini kwa sababu ya kutoweza, mostly, kwa sababu ya kutoweza, wanakuwa rigid kidogo. Lakini tunawaambia watumie the locally available materials. Bora tu wakichimba hata kama ni 10 feet, watumie local available materials, hata kama ni magunia, hizo miti yenye iko available nyumbani, wajenge. At least ikuwe na superstructure yenye ina provide privacy. Yeah.
Okay.
Okay, asante, asante.
Na wakitumia, obvious, unajua mtu basi kama anaanza kutumia, anafahamu ama anaona umuhimu ya kutumia, ata improve from that, the basic one to ile ya mabati. Kwa sababu amejua umuhimu.
Alright.
Na maybe kwa faida ya yule msikilizaji yuko pale, maybe anakuwa ni one of the reluctant people ambao maybe mnawafikia lakini hawataki kukubali hii injili kwa kujua kwamba basi choo ni muhimu. Maybe wasipokubali ama wasipohakikisha kwamba wanatumia vyoo, maybe madhara yake ni yapi? Wakati ambapo hata vyoo ambavyo tuko navyo, usafi pia kidogo uko chini, ile open defecation and all that, madhara yake ni yapi?
Okay, madhara yake ni mingi. Kwanza mtu kama ako na plot, lazima akuwe na choo. Kama mtu hawezi access ama hawezi tumia choo, kwanza magonjwa yanakuwa mingi. Kwa sababu kinyesi ya watoto ama ya watu wazima, kwa sababu hawana mahali ya kupeleka, inakuwa kila mahali. Alafu inzi inakalia, inaenda kukalia kwa chakula ya watoto ama ya watu wazima yenyewe, inatapikia. Ikitapika, watoto ama watu wazima wanagonjeka. Wakigonjeka, si wanaenda hospitali? So expenses inakuwa mingi. One of the challenges ni hiyo. Ingine, kama wakina mama na wasichana, kwa community yetu, hawezi enda openly hivi, kwa sababu, si unaelewa, hakuna venye wasichana ama wakina mama waende wajisaidie kila mahali. So inaleta gender inequality kama hawana vyoo, kwa sababu wanaogopa kukaa kila mahali kama venye wanaume wanafanyanga. So inaleta challenge.
Alright, alright. Na nafikiri ni wakati kama jamii tuweze pale kukubali kwamba
Kwake, wanahisi kwamba wanafunzi ni rahisi kutekeleza pale nyumbani, ama changamoto hizo hizo ambazo ametaja ofisa ni ile wanapatana nayo pale nyumbani pia?
Hamna tofauti. Hata ingawa tunasema wanahamasisha jamii, tunatumia hao kuhamasisha jamii, ujue matatizo yale ambayo yametajwa na mwenzangu hapa, ndio yale wanapitia nyumbani. Kwa kweli, kama hakuna choo nyumbani, akina dada, mama, na hata sisi wanaume huwa tunaumia. Kwa sababu sisi wanaume pia tunahitaji kuwa na privacy. Hata labda tu ni ile kulazimishwa na maisha tu ndio mtu labda anaweza enda. Lakini hakuna ile starehe mtu anasikia akiwa nje. Kwa sababu watu husema mtu akienda chooni, basi huko pia kuna starehe. Kwa sababu hauogopi yeyote, utamaliza haja yako vizuri. Ukitoka nje utanawa mkono, utatoka ukiwa msafi. Na kama ulienda kujisaidia na ile choo, uchafu ile umetoka, basi pia imewekwa mahali ambapo inafaa. Hakuna inzi watavamia, kwa sababu utakuwa unaweka madawa ndio uzuie yale madhara yangeenea. Wanafunzi, nikirudi pale, wanafunzi wanapata changamoto. Kama kwao nyumbani hakuna choo, labda wataenda kwa majirani. Ambapo majirani labda hawataki watu watumie choo zao. Kama majirani hawataki vyoo vyao vitumike, mwanafunzi atafanya nini? Huyo msichana ama mvulana mwenye amepata hiyo shida, lazima ataenda vichakani. Akienda vichakani, ataenda kwa kujiathiri na aathiri wengine. Wanapitia yale changamoto yale yametajwa. Hata kama tunawaambia umuhimu, basi matatizo moja mbili yapo.
Na Kosgei na hata msikilizaji, mimi napenda the theme of this year, kauli mbiu ya mwaka huu, a place for peace. Yaani, choo, unajua choo inaonekana tu ni mahali tu, Unaenda, lakini tukifanya, yani choo inakuwa ni mahali salama.
mahali salama.
Where I can go, hata mimi nikikuwa mahali niko na stress, naenda tu nakaa tu pale, napata tu amani yangu. Yaani itakuwa vizuri tena zaidi. Na naomba tu ifike mahali kama jimbo la Marsabit, tutakuwa tunafikia pale. Lakini mimi nataka kujua, considering the eneo ambalo tupo, tunaishi, kuna mambo ambayo yanakuwa ni ya kitamaduni, mila potovu, ambazo kidogo zinasababisha maybe kuna wale ambao hawataki hata kukubali injili ya choo. Maybe kuna vitu kama
mila. Mambo ya mila hakuna ile inazuia ujenzi wa vyoo na matumizi ya vyoo.
Okay.
Sijasikia.
Okay.
Lakini ni ile tunasema ufukara mojawapo. Vile mwenzangu alivyosema Bati, ufukara upo, watu hawawezi jenga. Na labda hata jana nilipata mfano, labda mtu anatengeneza, amejenga choo, wamehamasishwa, wamejenga choo. Unashangaa hawatumii, wanasema ni mpaka daktari akuje. Hizi ni za daktari. Lakini unajua ni kwa nini? Ni ile wanasema hawajazoea. Wanajiuliza ni kwa nini tunajifunga hapa, tunatupa chafu mahali moja.
Wanaposema ni daktari wanamaanisha nini?
Yaani, yeye anaweza jibu kwa sababu aliona mahali. Nilikuwa nataka ajibu.
Oh, kama hiyo sasa program yenye tulikuwa nayo, choo wanaweza, bora tu wachimbe, lakini superstructure waweke vitu wako nayo. Sasa madaktari wanarudia rudia kuuliza, kuangalia venye sasa hiyo manyatta pengine inaendelea. Sasa kuna wengine, si umewaambia, kwa sababu sasa ya kutofahamu, mtu anajenga choo, anaweka hizo superstructure, hata kama ni magunia, wenye wako nayo mabati, wenye wako nayo blocks, wamejenga. Mpaka next follow up daktari akuje, mtu anafunga. Ameweka maji, maji ya kunawa mkono na sabuni, kama hana sabuni ameweka jivu. Lakini mpaka daktari akuje, anakaa.
Hatumii.
Hatumii. Anaenda wapi?
Kichakani basi.
Kichakani.
Kichakani.
Ndio nilikuwa nasema.
So inabidi sasa turudie, tuwahamasishe, tuwaeleweshe vizuri ya kwamba choo wa own. Sasa mambo na behavior change sasa inakuja. Waone hii choo ni mzuri, wa change mind yao, ya kwamba si lazima waende msituni maishani mwao, choo wamejenga. Wabadilishe tabia yao, waone hiyo choo kama yao binafsi, si ya madaktari.
Kwa hivyo kuna hii aspect basi.
Yeah.
Ya kwamba hata sio gharama tena, mimi naona basi kama mwalimu ulikuwa umeweka. Nafikiri kwamba ni ile, yaani haoni haja.
Haoni haja.
Because kama mtu anachimba na asitumie, inamaanisha kwamba, you know.
Mazoea, imekuwa mazoea. Yaani hadi mtu akiletewa choo unaona kwamba hiyo hata daktari
akuja wanasema ni ya daktari.
Yaani ya kufurahisha tu wewe.
Ni kama unawafundisha, unawafundisha, unarudia, unaenda follow up mingi, mpaka sasa unafika hiyo kiwango, unarudi tena unaona hakuna barabara ya kuonyesha kwamba wanatumia hii choo.
ukikuja unaona kuna
Maji iko tu, like the first day umewaambia waweke.
Wataweka.
Wameweka, iko tu huko hawatumii. So imekuwa like culture yao, hawa accept wengine.
Okay, okay. Lakini
si mara ya kwanza nimesikia. Kuna wakati ambapo wamezungumzia swala hilo papa hapa tu kwenye kipindi hiki cha, ama siku kama hii ambayo tunaelekea. Lakini ni kama bado ina persist, I don't know. Ni kama tu hii FGM, tumekuwa tukiimba, unajua. Lakini bado inafanyika tu. Lakini Bati, unahisi kwamba kuna matumaini labda in future, labda mkiinsist ama, you know?
Tunatumaini, hata kama si sasa, baadaye watachange hiyo behavior, watachange hiyo culture wameweka kwa mind, kwa sababu health workers pia tunajaribu kuenda from household to household, from village to village, kueneza hiyo injili. At least, nadhani after some times watabadilisha hiyo tabia.
Na pia kuna kitu kingine niliona katika baadhi ya jamii, nafikiri hata Marsabit kuna baadhi ya jamii zinafuata hilo. Choo ambacho mama ameenda, mwanaume anasema siwezi ingia mimi. Yeah, kuna kitu kama hicho. Sijui kama
iko. Kwa mfano sasa kwa manyatta tukienda, unaona mambo mingi. Kwa mfano kuna wamama wanasema, kwa mfano in-laws wake ako kwa plot.
Mashemeji wale.
Mashemeji.
Yes.
Hawezi ingia choo shemeji yake imeingia.
Ndio, ndio,
na si, in real sense, haina maana, si ndio? Sasa, lakini wako nao kwa mind ya kwamba choo shemeji yangu anaingia, hakuna venye mama anaingia. Lakini tumejaribu kuwaelimisha, wanajaribu.
Because hiyo ni kijijini, it can apply. What about umetembelea kijana yako Town.
Unajua sasa ni mind tu.
Itakuwa ni shida, itakuwa ni shida. Labda in-law ako Nairobi. Nairobi Hakuna kichaka.
Ndio. Hakuna kichaka.
Hakuna kichaka.
Utalazimika uingie choo.
Yes.
Choo ya Nairobi ni sawa na ya Marsabit.
Lakini hizo ndio ziko kwa ground, ukienda unaweza pata vitu kama hiyo.
Na hizo ndio dhana potofu ambao nilikuwa nauliza. Maybe kuna vitu vingine pia vinachangia.
Na hiyo ni mojawapo.
Kuna vitu vingine vinachangia.
That is one of it.
Watu.
Mfano, unajua, kuhusiana na usawa wa kijinsia, vyoo vinajengwa, ukitembea moja imeandikwa gents, ingine imeandikwa ladies.
Ladies.
Na tukienda nyumbani, hakuna tofauti.
Moja tu.
Ni moja tu. Labda pia mimi nilikuwa nataka ni wale ambao wanajenga mahoteli kubwa kubwa pia waondoe hizi vitu, kwa sababu hata nyumbani.
Hapo nitakataa.
Utakataa?
Hapo nitakataa kwa sababu ya maneno na privacy. Kidogo.
Na nyumbani pia ni privacy basi.
Nyumbani ni nyumbani, lakini kuingilia kwa hapana. Wacha tubaki tu.
Lakini nilikuwa nataka kusema hivi, hiyo ni mchezo tu. Hiyo ni mchezo tu. Lakini tusikuwe na yale dhana kama hayo, kusema kwamba shemeji yangu ameingia choo, msichana fulani ameingia choo, mimi ni mvulana, mimi siwezi ingia hiyo choo msichana ametumia. Haya hayawezi faa. Hayafai kuwa. Tuweze kutumia vyoo pamoja tukiwa nyumbani. Kama choo ni moja, ngoja mwenzako na utumie choo pamoja na mwenzako.
Alright, na itakuwa bora tena zaidi jamani.
Yeah.
Haya, inawezekana hilo msikilizaji, chini kwa chini, zidi kusema na sisi. Ni kama pia una swali ama hata mchango.
Mtu anapokuwa na ploti, at least the first thing mtu anafaa kufanya ni kujenga choo, kwa sababu hata fundi wako wataenda wapi kama haujajenga choo? At least watu wakuwe na hiyo nia wanaponunua ploti na kabla waanze kujenga, at least watu waanze kuchimba, kuweka, hata kama hauna mabati, uweke tu vitu uko nayo kwa nyumba. Hata kama ni magunia, si lazima uweke mabati. Si ukiendelea unaweza progress uweke superstructure mzuri. Alafu kila mtu wanawe mkono, kwa sababu inazuia magonjwa mengi, inatusaidia kiafya.
Bila shaka.
Kutumia choo vizuri, vile mwenzangu alivyosema, tujenge choo na tutumie vizuri, na mila na desturi zisitumike kuzuia watu kutumia choo vizuri. Na pia ningesema, tusaidie dunia kusimamisha madhara ama magonjwa ambayo yanatokana na matumizi mabaya ya choo. Tusaidie dunia kusimamisha madhara.
Alright.
Asante. Labda Carol anasemaje kwenye jumbe?